Na ninawaombea Mungu awabariki. Naenda shukuru pia delegation yenye natoka ku niveau national, munatembea njia mbaya, munaanguka na mapikipiki, munaanguka mu mabulongo, lakini kwa rehema ya Mungu munaingizana mwa hiki kikao. Mungu awabariki. Bo, neno langu la kwanza nitawaonesha gisi historia kidogo niliyoifanya katika Kongo. Mie niliwahi tumika na serikali ya Mobutu ningali mtoto sana wa miaka 15. Nilitumika kazi ya bamilita kombata, na ndio pale niliwahi kujua kupiga bunduki. Wakati Mobutu ananome Majoro Ngongo alikuwa mubangubangu apiganishe magrupe arme yenye ilikuwa mupori, bakatafuta bale ba vijana bote benye balitokaka porini. Mie nilitokaka mpori mwaka 1978. Operation ile ya Ngongo wakati ya Mobutu ilianzaka mu 83, 83, na pale naisha kuwa mtoto wa miaka kama 16, 17. Tulipiganisha serikali ya bale ba vikundi vya nani vya venye vilikuwaka mpori vya magrupe arme, na ndugu yangu alikuwaka ndani, mkubwa yangu mie ndio walikuwa wanamuita General Ndaro Shabani Maurana, alitoshiwa mpori ile wakati. Ile ni habari ya kwanza nilitumika ku serikali ya Mobutu. Wakati wa nonasisi Kabila anakuya, Kabila Laurent Kabila mwenye aliwahi kupinga Banyarwanda ni mie katika zone ya Fizi, na nilipokea kupigana na Banyarwanda muzoni ya Uvira, nikipewa silaha mbili na Mwami Renge Uvira na chef de localité wa Bijombo balikuwa banamuita Kasumari Mwinyindu, baba yake na huyu. Nikapewa silaha mbili, nilianza pigana na Banyarwanda mu Plaine de la Ruzizi mpaka fashi yenye naitwa Sebele kule Fizi. Benye balikimbia kwenda nani Tanzania baliendaka. Mayele akarudi mpaka Mpoli. Wakati niliporudi porini pale, mwenye alikuwa nani interime hapa Mboko, chef de secteur, balikuwa wanamuita Tuwele vya Ngambo. Nadhani mtoto wake kwa ule mzee alikuwa na roho ngumu, alikuwa anasoma lakini alikuwa na roho ngumu sana. Akaniita wakati ya Banyarwanda ba Rwanda ndio biko mwai mwingine, nikaonana nabo mie, bakaniambia shuka, nikashuka bunduki nikaacha na ficha Rulambo. Wakati ya nani ya mwaka wa 1998 ndio ile wanaita le 2 août, si ndio wakati ondekane vita yaondekane inaingia. Mie nikawa wa kwanza kutoka hapa kupanda mpoli Rulambo, tukaanza wasiliana na Jenerali Dunia, tukambatana kupika adui. Laurent Kabila akasema bale batu bavamizi mubapige mipanga, mubapige mikuki, mubapige nani kama ni makongo na kadhalika. Na sisi tukapata nguvu.
Tukawa tunapata risasi kutoka kwa Laurent Kabila inaingia Kamina, Kamina inadema Kilembo. Mie nikadetaye basoda bangu, nilikuwa na basoda elemba 400 nani 4,000. Muba komanda brigade bote, hakuna mwenye alikuwa na basoda kushindia mima yeye. Nikadetoye basoda Kilembwe, basoda Lulimba, basoda nani hapa Kazimia. Nilipigana na adui, nilikula vibaya, nililala fasi mbaya mpaka mwisho. Mpaka hivi Kagame siweze pita njia ya Rwanda na yogopaka. Juu Kagame alisemaka Mayele akikamatiwa mwa njia ya Rwanda ni kulunguza na ile vumbi yake ile ndio itiliwe mumai kila Munyarwanda akunywe hayo. Kagame alisemaka vile wakati mmoja. Wakati napiga benjeniere ba Kagame hapa Makobola. Ilikuwa nikifunga Makobola napiga Makobola napiga mpaka leo nafunga sekta ya Tanganyika yote. Mwendo mlisha kwa kopozea Mayele. Mayele anakuya kule hana kibali, ni kibali ya wizi panduku yangu. Kabila alisema Babembe hatuna akili, ni kweli hatuna akili. Nilishukuru nevuna coordination ya kutoka kwa nationali gisi fike hapa. Kwa sababu mupate haya. Si mnapata haya sasa, mnafanya nini? Na wengi wenu wanakataa kuhudhuria hii kikao juu ya mazarao na kino ya mrefu. Mnasababu Mayele byenye alibafanyizia Babembe. Mayele tena hana ndugu yenu. Masiasa ni mbaya. Siasa inamaliza hata familia ya mtu wa ndugu yangu. Siasa ni mbaya. Tushikamate siasa kama vile mchezo. Na kama mie nilitumwa hapa, nilitumwa na serikali. Serikali ndio ile coordination munasikia inasemwa pale national. Ndio ile mulisikia Alexis Mwamba Dunia. Ndio mwenye anasinye affectation ya Mayele. Ndio mwenye anasinye kibali ya Mayele. Mayele nenda. Nenda ukakusanye wazalendo wote, uwaoneshe ukweli iko wapi na wafate nini. Ndio maana nilifika hapa. Tukamate bunduki, bunduki haikuwake na mwisho. Huyo anapata povale tumpiganishe. Huyu mwingine anapata povale tumpiganishe. Nani sasa walazima kwetu? Baraia bote ba Kongo walichagua Antoine Tshisekedi Felix mia kwa mia kwa sababu mema yenye alibafanyizia. Mnaanza muita ni M23. Si kila mtu alikaa analipia watoto yake masomo kuanza somo la kwanza mpaka la sita. Cha kwanza akaanza somo la kwanza mpaka somo la sita primaire. Bamama ya watoto wakapumzika. Cha pili alisema hataongea na balebele. Lebele ni ule ule M23 ni Kagame. Bakongomani tu ni vibaraka pale wanaenda wanabebwa bebwa tu. Lakini M23 ni Kagame. Akapiga ile marufuku. Ya tatu anaenda wapatia povare nyinyi wazalendo. Mulifate nyuma injini yenu. Muone mbele adui ni nani. Tena Felix tena ni mbaya. Sasa mtapenda nani? Nani sasa mtapenda ni wa kweli kwenu? Batu ya Fizi pole kwenu sana. Nilitoka Uvira. Si Uvira ni Bavira ni Bafurero. Mulisikia balinitupia majiwe. Siku gani? Napanda mabrigadi Uvira, mabatayo Uvira. Kwa afika hapa kwenu naingia mumeme ya tano. Na mie ndo mtoto wa hapa. Na mie ndo nilipigana hapa nikakomboa hapa. Muli nilipaka nini bandugu yangu? Mbembe hao ni mbaya.
Shida kwenu sana, ole kwenu sana. Na amutarudisha chenye niko nacho nyuma. Mie ni soda. Niwaambie ukweli, mie ni soda, napata formation ni soda. Sina sevile hapana. Na kama walinitaja kule, nibebe wazalendo wote muhii territoire tatu wananijua. Mayele ni kiongozi. Kanyama Kaloko Furusi Kabambe. Tujiunge pamoja, tupate nguvu, tukomboe Kongo yetu. Tusipate aibu kila mara kupata aibu. Adui anakuya, wamoja wako upande ya adui, wengine wako upande ya serikali. Tutaitwa banani? Tuko na busara kweli ama hatuna busara? Bandugu yangu, tujiunge pamoja, tufate presida wa leo, tumuunge mkono kwa sababu lengo lake apende uvamizi wa nchi ya Kongo, na ule atakomboa raia yote ya Kongo sawa vile anajitoa. Tuwe pamoja na jeshi la FARDC, jeshi la taifa. Tuambatane wazalendo na jeshi la taifa, tuambatane kimoja. Jeshi la taifa nalo lisia na ile mashakani ya woka. Tunao ndio wanakuwaka na mawaziwazi lingine, pengine Mayele anakuwa hapa, yeye anaweza kutukeuka, yeye anaweza kuwa na vingine, ile nao bahati ile yao. Mimi nilitumika mu FARDC. Niliongoza mu FARDC. Mu FARDC natoka amo na grade ya Colonel Fulo. Inatoka mu 2004. Sasa FARDC atanikimbia kwa nini? Kwa nini tusiongee na sie wote ni wazalendo? Mwenye na mzalendo ni Mnyarwanda. Na ule mwenye anaunga Mnyarwanda mkono ni Mnyarwanda mwingine hata huko mzalendo. Basi tunajuana aseme sio watu tunaitwa jina wazalendo, sio wote ni wazalendo kweli? Na wauliza ni wazalendo kweli? Si Banyarwanda biko kati yetu. Ah, sawa. Kumbe tujue ile na tujikamate kimoya, tumuunge rais mkono, tuunge viongozi vile vinavyotumika naye, bale banatajiwa pale, coordination tuwe nayo beka kwa beka, tutakomboa nchi yetu. Na tuheshimie viongozi wenye kuwa mbele. Naenda malizia na hii coordination ni kusimama na Mayele mikono yenye ataongoza mwa hii territoire tatu. Munaona gisi Mungu anafanyaka. Huyu anaongoza Burega huyu mpaka Itombwe, simama. Si mtoto huyu. Si bakubwa biko Itombwe kushindia huyu. Si bakubwa biko Mwenga kushindia huyu. Kwa nini alijitoa kwa haraka? Ni Mungu wake ndio mwenye alimshukia. Nenda kule usipoteze. Na mcoordination yenye tutaonda ya hii territoire tatu atakuwa ndani juu alijitoa mbele. Aliacha ule kukumbafu. Bwa wenyewe biko wanafanya mambo ya macritique macritique macritique. Tutaibakilia ile, tutaenda mpaka wapi? Kuishi mponi mpaka siku ya ngapi? Taratibu. Tunapokea dada hapa. Dada Daniel. Si ndio tunapewa Uvira huko. Si mwanamke. Uvira hakuna wanaume. Kwa nini mwanamke atoke muzoni ya Uvira aingie mu coordination? Batu abane mbele. Sikuko kuko wengine kule Uvira wiko mpoli kule. Makanaki biko kule. Wengine biko kule, wengine biko kule. Lakini mwanamke anaonekana wa kweli kushindia wanaume. Munaona kitu tuko tunapoteza. Na huyu mama mnasikia gisa anasema pale makazi yenyewe alishatumika. Na mpaka leo anaendelea kutumika. Tutasema kuko mzalendo kushindia huyu mama. Mumpikie kwanza mikono. Mama, Mungu akubariki kala chini. Naenda malizia na neno la mwisho.
Kubale bote benye banafika hapa, mulishaona coordination kutoka ku national, ndio bale banajipanga pale. Mutaenda mnapana habari nyingine kule. Ya nini sasa? Hapo benye balinituma ndio bali niko pale. Mutaenda ambia bandugu wenu nini? Ni maya wewe wope. Watu na karatasi. Indi chini sinye chacha sinye wengira wewe ushapata signature ya munjia ya fraud wewe. Unaingia nao kwa masomo kwenye ulisomaka. Ule mwalimu wako ule préfet wako ama prof yako hata igundua ile kama ni ya bongo. Muache ile banduku yangu. Tusipoteze bahati. Tusipoteze bahati. Na kama mtaipoteza kwenu, mara atapotea. Nitajendea bana nituma nafasi nyingine itatumika. Na mwe mnabakia mnaomba. Ama babatumie kama ni ndugu yenu mzimba, hata babembeleza sema huko bayomba yake. Atabakomande ilivyo. Kama ni Mkasai atabakomande ilivyo na mutaheshimu tu. Mwende muambie banduku yenu. Ile ni kweli tuliona delegation yenye natoka ku nationali yenye na mtumana Mayele pale. Kumbe tugeuke tushidanganye. Juu wenye wanabakia kule wanawadanganya. Batu wote hawaonake mbele banduku yangu. Benye kuona mbele ni wachache sana. Na wewe ukishaona mbele, achana na mambo ingine ya mavurugo, na mambo ingine ya kukosesha watu amani, na mambo ingine ya kukosesha raia amani. Na mwisho ile masiraha sio ya mtu. Mipango niko naye, masiraha sio ya mtu. Masiraha ni ya kupika tu. Na yo makanika iko hapo. Kuma kilometre ya mfupi sana na hapa Mboko. Makanika iko hapo. Mbona mnashindwa kumpiga? Kwa nini mnashindwa naye? Lakini mnaikalia tu mambo ya tungisonge, mambo ya kusutwa, mambo ya kinywa mrefu mrefu, na iko anasogelea huko. Sasa wakati atabashukia mwingine, akishuka hapa Mboko mtafanya nini? Akishuka mwai mwingine watu mtafanya nini? Na hapo ndio bajonasi banani bajonasi chimona baelewa. Munyarwanda anachaka mtoto na mama yake na bwana yake. Anauwaka bot. Tuache ile tukamatane kimoya. Juu Munyarwanda ni adui aende kwa Rwanda. Muyue ile. Kwa hiyo naenda na baagiza ile neno bale benye balihuzulia, mwende mwambie bandugu yenu. Tuache hivi yenye tuko tunaenda amo visitupoteze. Tuunge serikali mkono, tuambatane na adui. Adui ule ni Mnyarwanda tu Kagame. Na ule mkongomani mwenye kuunga Kagame mkono nani mkono nyuma, tuambatane naye bote tuwapeleke Rwanda. Nadhani namalizia pale. Mungu awabariki kwa sababu mnahudhuria kikao hichi, na tutaendelea. Nitaingia Mutambala na vikao, nitaingia Nganja na vikao mpaka objectif yangu ikamilike.
Sina boga kupigana mimi, lakini mnakwaka mnapenda kupoteza, hamupendake kupata. Kwa hiyo nitaacha neno kwanza kwa chef de groupement, baadaye nitapatia mtu wa delegation anakwenda, wewe utaongezea kwanza, kisha chef anakwenda. Tunaanza chef kwanza na kupatia na wewe. Karibu chef wa
Juu ya delegation, mimi ni Mwami Simbi, niko mwami hapa kuanza Makobola mpaka Nundu. Nashukuru kuona rafiki yangu. Kwanza nashtuka sana, niliingia nilishangala sana. Ni rafiki mwenyewe tulikomala naye na tunaishi naye mingi sana pale Bukavu, wakati nilikuwa nikisoma na wakati nilikuwa mu société civile ya Sud Kivu. Nilitumika miaka mingi sana pale na Bachira, Badidas. Mimi nilisoma CIB, Sciences Politiques, nikapata licence pale, nikaenda Afrique du Sud, nikasoma gestion ya défense et sécurité. Niko gradué pale en gestion ya défense et sécurité mu université ya Witwatersrand University. Hapa nitasimama mbele yenu kama vile mwami na kama vile mshauri. Mshauri ya kwanza ni kwa general Kweli leo unapewa kubwa titre kubwa sana, ukuwe baba ya wote. Kwa mkubwa ni alala gisi mnasemaka. Na mimi banakuwaka na nitusi, kuna watoto wenye basikie, kuna ma village niko na mashida kwa na gisi ulisema objectif yako ni kusonga mbele, mzee songa mbele. Makritiki itakuwa tu kingaliki mwanzo. Na sasa nakuona huko natembea na mgulu nini banazarau. Mekesho sasa ataona jipa coordination. Ndio unaona watu wanaanza kushtuka, biko vya kweli. Na kingaliki mwanzo, pole sana mzee. Ujipe moyo, usiangalie nyuma, fanya kazi yako. Kwanza mwakole manga kwa kuorganize kikao. Na ya pili nitawaambia bandugu zetu wazalendo, kama vile general alisema hapo na délégué wa coordinateur alisema, mzalendo sio lisasi tu, mzalendo ni ile moyo ya kulinda nchi. Na kwa leo inaweza kuwa huzuni sana, huzuni sana. General abaite niye mamoya wakatali. Hiyo hali ni hali mbaya sana. Na mimi kama vile mwami siwezi penda fujo ingie hapa hapa kwetu Mboko au Fizi. Mzalendo akuya tafute mwingine mzalendo, ile lisasi moya ile iko share inaweza fanya kazi kwa adui. Tuache ile makritiki. Na niona na délégué wa Asopa iko hapa. Mimi siwezi kunya mai na kanya hapana. Asopa ni muyomba yangu, tena ni mzalendo wa kweli. Na badui nabo biko na jiorganize kule. Amusikie ba Corneille Nangaa balishaenda, wengine balishaenda. Tukireve hapa kwenye antilope mbili ziko napigana, simba na kulaka wote. Alors hii haiko wakati ya kusema mzalendo au groupe fulani ipigane na mtu fulani ipinge maele. Ile haiwezi wezekana. Bale bote ba Muchingwa, banani, ba Réunion, banani, hata mzee ya Kutumba. Tukuye tusikilizane, tuikale chini ili kabisa tuangalie namna gani tutapana nguvu kwa uzalendo. Na ba politicien benye batanisikia waache kuingia kati mwa maneno. Hii chambo bangala wanasemaka izali kamba mabele. Ni mambo ya nchi. Kwanza nitawalomba mpigie Felix Antoine mikono juu. Kwa wakati ya president wengine ilikuwa rare kuona wazalendo mnakutanana hivi tunaikala hapa Mboko. Ilikuwa ni moto mingi tu. Tumpigie huyu kabisa ni mzalendo wa kweli. Na kitu yenyewe nitaambia coordination kweli, mnapatia general mission iko kubwa sana, tena ni kazi ya muhimu sana kwetu. Hatutaki déstabilisation ya hii coordination. Mlishaipatia mandat, mnaipatia ordre de mission, mnaipatia période ya essai, mubaunge mkono, mumuunge mkono afanye kazi. Tunaona kama ni mwanzo, mais kuko madéfis mingi ya relever. Défi ya kwanza ni défi organisationnel. Ukisikia kuko ma présentation hapa, unasikia oh, mimi niko admilog, unasikia tena mwingine admilog, donc abito biakuwa bien structuré. Donc mutupatie organigramme yenye iko bien, tuyue bon, kuko nani, kuko nini, kuko nani, poste fulani fulani, ili nabo iba permettre kujiorganiser vizuri pour une meilleure coordination na baexécuter ma projet yabo vizuri sur terrain. Kuko défi logistique. Yeye ni général, munamupa kazi le minimum. Le minimum manake ile mamoyen kidogo yenye muko nayo mumusoutenir. Ana nyumba, il faut tuseme vitu wazi. Ana nyumba gisi ko pale, tout un général yenye muna signé général major ni passa rouge mwarme. Ana nyumba, anatembea na miguu.
Maunité hana, chakula hana, ne fût-ce que yeye peke hana. Ukisema état major yake njo shida. Donc le minimum yenye itamupermettre akuwe ma bonne condition ya kufanya kazi. Mkiona kwenye anaishi mu hotel yenye anaishi, mtamsikilia na huruma. Mais juu ni mzalendo tu, iko na ile kazi, anapenda nchi yake tangia zamani. Mais isikuwa sema na nyie mko naye mnasema ni mzalendo, anaendelea tu na kuvumilia. Donc mumwappuyer mwa hii kazi yenye anafanya, akuwe ma meilleure condition ya kufanya kazi yake. Na kitu kingine yenyewe mimi naweza kusema ni pia kuhusu, naweza nilishaisema nisirudilie mara na mara na mara. Na yeye peke alisema hapa na pasteur alisema, tulishaka rater ma occasion za mingi sana sie Babembe, na mimi peke niko témoin za mingi sana. Kama leo hatuna ministre ni sie peke, ni sie benyewe. Banaambia Babembe mulete ministre moya atakuwa ministre wa justice na mwingine atakuwa PDG wa OGEFREM. Kutupa kabumbu kwa watoto Babembe hivi shida. Tulibebana hivi ikaenda Manyema, asema omwe basi iende kule basi. Banatupatia, tunapata neema ya kupewa coordination ya trois territoires. Coordination. Mais sisi kwa sisi tena tunaanza kuingiliana ndani. Oh, na organize mimi sitaenda kule. Oh, sitaenda kule. Ni shida. Vitu vinapaswa avancer, tunapaswa enda mbele. Kwa hiyo nitasouhaiter bonne chance ku général coordonnateur wa trois territoires na équipe yake yote. Sisi tuko hapa kama vile mwami, tunaweza kusaidia kimawazo, hata mamwaye kama ziko tutasaidia juu ni nchi yetu, si wote. Na coordination nationale, accent kwa kukuya, muendelee kutusoutenir na biko na élaborer plan d'action yenye bataba présenter pour quelques jours, muisoutenir pour que kazi yabo ifanyike vizuri hapa. Na kweli na lancer tena hiyo message kwa benye biko na hiyo ma résistance kidogo kidogo. Mnaona kama haiko vitu ya mzaa ye ya kuinventer, mais wakati alinionyesha document nikaona kweli coordonnateur namfahamu, haiko vitu ya mablague hawakuya kucheza hapa, na ni vitu yenye iko officiel, inabidi na sisi tumsoutenir kwa ile. Ndio neno kidogo nilikuwa nayo ya kusema ile. Asante sana, nashukuru na munipigie mikono nguvu sana. Asante.
Samani. Bon. Vraiment mutaniwia razi kidogo sababu naiko natasema na kaharaka. Parce que kuko kitu kimwe iko nataka geuka saa vile bugonjwa pour nous Babembe. Bon, niko napenda niseme ka kitu kamoya. Kameme mukizalendo tuko na maicônes hapa mu territoire ya Fizi. Zinajulikana très bien. Mayele hakuparticiper mule mu coordination ama hakusolliciter coordination juu ya kupata hii fasi yenyewe wanampatia pour le moment. Mayele huyu mwenye baliweka coordinateur mwenye ya notifier mpaka saa hii padiri anajua Mayele. Unaona? Mayele jina yake ilitoka toka fasi mingi mingi, fasi mingi mingi. Eh? Nitabambia ka confusion kamwa kenye mfumo mutoshe kwanza mkichwa. CNPSC tukiita maparti pilote yetu mwazalendo iko parmi hata kama yonayo yapata migration mabitu gani vile vya leta. CNPSC baliona ni chef d'orchestre, alisha former ba mingi, alisha kuwa na benyeko nabo na bubishi, peut-être akisimamia pale mzee William akisimamia pale batamupiga vita, kutakuwa mabubishi mabubishi contre yeye. Juu ya hii yenye mimi nabambia iko inataka kugeuka bugonjwa. Atuyuwake aseme kuko mtu anaweza kuwa leader. Moïse, s'il vous plaît, alikuwa na kikukumizi, alipaswa kufanyia watu gani de plaidoyer, lakini taifa mzima batoto Israeli akabavusha. Eh? Ni sasa kama mtu leo Yeye kesho ni mwingine. Admettons bien encore hivi ya kisoda, si limitation tu na ungine na ungine na ungine. Fanya nguvu, jiqualifie mkazi yako. Koko mapromesses mingi mimi naona mwenzetu kutoka Kinshasa akupenda tu kusema bon, peut-être pour ne pas animer mwenye ana hamu apate hamu. Ah ah. Bitu bitakuwa mzuri. Permettez nibambie vile bitu bitakuwa mzuri kungambo ya benzetu. Na benya baya kusaa bunduki bengine batajienregistrer. Ile niko nabambia bien. Mupende musipende. Hii inchi, hii muula président de la République anaipanga na bazalendo ambaye yeye tuko tunamuita 00. Ndo kisi tuisha mpanga tuko tunamuita yeye ndo 00. Numéro 1, président wa bazalendo. S'il vous plaît, président wa bazalendo ni ye Félix Antoine Tshilombo Beton Bic Rouge, sijui mumuite ile yote majina mnamuitaka. Suivi na Alexis Dunia. Huyu Alexis Dunia, samani juu watu wengine wapendaki siri yao itoke nje, lakini mimi nitaisema. Alexis Dunia ni mtoto wa Dunia Luendama, mkoyo yake muliku munajua divagation sexuelle yenye baze yetu walikuwa nayo, balikuwa bana vagabonde vile tu. Alipata mtoto mwanamke wa Kikasai akamwabala akazala naye ule mtoto akakia fanya miezi 6. Tele make mzee alikuwa na pléthore ya banamuke, ule mtoto wa Kikasai akashindwa kuikala na Luendama. Ba mzee Mayele banajua ile siri na banajua ule mtoto. Ule mama akaenda na ule mtoto. Mungu anataka tupa Musa mubahari aenda alogoteo mfamilia ya ufalme, akomalie mufalme. Akaenda kuolewa na Muzimba. Huyo Alexis Dunia ilebo kumuzimba ke mubembe. Hamu ya mugombola muko na deni. Musameni bambie isiri. Unasikia? Ilebo kumuzimba ke mubembe. Anakuya alisha kuwa mtoto mzima mwanaume. Sele mtoto wa General Dunia mwenye na licence. Bengine bote habana hata diploma ya miaka 6 nadhani kama sipotee. Unasikia? Mokoyo yake ndo hii yenye na héritier hii yali. Na kinyi nitasema ni kusema kama vraiment mzee Mayele, kama muliona juste hapa wa période de mapropagande nataanza, c'était le 16. Tulikuwa na rencontre na batu ya kufanya sécurité juu ya présidence gisi itashuka huku kwetu ku est, sécurité yake itakuwa namna gani wakati ya propaganda. Mie hivi nilikuwa yako mimi ndugu yako na bandugu yake ya président, tuko nabo ma rencontre, tunafanya ma réunion, sécurité itakuwa namna gani? Kuya mwambie mzee akuya, hakuna problème, ajue tu kama maimai ni baki, hakuna hata problème. Na waza alikuwa Makobola, babembe bangapi baba walionana na président Makobola? Mulikuwa eko mzee Mayele alikosa kuonana na président juu ya nini? Na mwele sebe juu ya nini? Tuambiane ukweli basi. Unaona, kulikuwa rapport ya programme ya président Goma juu ya propaganda yake. Si ya baba bazalendo wemuko mnazarabu ndio bamwambia seme venez tel jour tutassurer sécurité. Bigogo vilitoka hapa mu territoire ya Fizi vikaenda kule vikaassurer sécurité, vikatinga mugini bien. Président akafika, hakuna lisasi lilia mugini, hatari mere haikukua kihali na mali kwa kisi mnajua. Bo niko napenda kusema kama tukikuwa tunaona kama bakwetu tu ndo benye bajui, bakwetu ndo benye bajui, babenzetu biko banaenda banapanda tu. Ile yenye ndugu Malengana tu kusema hapa kama wakati hii vidudu mbili panzi ziko zinagombana, maana yake vibombobombo vinatapata riski. Ndo ile vraiment musiwaze mzee Mayele anaparachute kwa hii poste yenye anaassumer. Babiana mumusogelee, tosheni mambo mingi mingi. Efia kumusogelea pembeni ndo mutaiona na siri ingine, na ndo kesho mutakuwa watagisi ya kumgombola mwile poste. Kama hamkumusogelea, benye batamusogelea batakamataka poste banaendelea. Eski itabakiaka hivyo? Eski ndo gisi iko planifié? Na répondre ku neno yenye chef wa groupement anatoka kusema hapa.
Juu ya programme hazikuillustre mzuri tusa baka sabla iko respecte. Ni kusema hivi, kama nililalamika nikasema hivi, ma mouvement yetu kila mara inakuwaka militaire, hivi sasa ikuwe politico militaire. Bwana Malenga muakompanye mzee, société civile muakompanye mzee, mukimwachililia voilà tutaekope, hakutakuwa bufundi, havitawezekana. Gouvernement haitarudisha mkono nyuma, tunaendelea, tunaendelea. Ule mwenye atajitolea atatumika ilivyo, lakini jusqu'au preuve du contraire, mpaka saa hii Mwenga, Uvira, Fizi, batu yote bashuke kwanza mbele ya mzee General Major Mayele. Asante sana.